Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika hayawi hayawi sasa yamekuwa. Huyu si mwingine bali ni Mwamba Lusaka Francis Chota Chama, ambapo ametoa ujumbe kwa wanachama wa Simba Sports Club, ambapo hiyo ni miaka 6 iliyopita. Amesema kuwa nilikuja kwenu kama mgeni, mlinipa kusudi na kunipa changamoto ya kuwa bora zaidi, hivyo tuliteka ardhi hii pamoja, tukapanua eneo letu hadi sehemu zingine za Afrika na yaliyobaki ni historia. Hiyo ni baada ya miaka 6 ya furaha kubwa, fahari na marengo, furaha, fahari na marengo, hatima zenu zinachukua mwelekeo tofauti. Amesema kwamba sina kitu kingine ila ni heshima kwa kila mmoja wenu kwa upendo na msaada mlionipa kwa miaka hii, na hakuna mtu anayeweza kubadilisha historia tuliyoweza kuitengeneza tukiwa pamoja. Hivyo wanasema kwamba onyesho halijaisha mpaka mwanamke mnene aimbe na amini wimbo huu unastahili muda wenu. Okay, naam, hivyo amesema kuwa anawatakia kila laheri na tutaendelea kuonana nguvu moja. Ujumbe wa Clatous Chota Chama kwa wana Simba ameweza kuposti kabisa kama unaona hapo katika habari picha. Na tukielekea katika tetesi za soka barani Ulaya, tukianza na hii klabu ya Manchester United. Ni klabu ya Manchester United ambapo imesema huyo ni Ten Hag, bado yupo United. Hiyo ni klabu ya Manchester United imeweza kumuongezea mkataba kocha Erik Ten Hag hadi mwaka 2026, ambapo mkataba wa awali ungemalizika mwaka 2025. Okay, huyo ni Ten Hag wa kule, kocha wa kule Manchester United. Bila kusahau Tanzania nayo imeweza kufuzu mashindano ya AFCON. Tanzania imeweza kushinda kufuzu mashindano ya AFCON na hivyo imeweza kupangiwa kundi H katika hatua ya kuwania kufuzu AFCON 2025, ambapo itachuana na Guinea, DRC Congo, nayo Ethiopia. Hiyo ni Tanzania imeweza kupewa 5 kabisa katika hili swala la kushinda AFCON. Bila kusahau robo finali ya UEFA Euro 2022. Mchezo wa mechi za hatua ya robo finali ya UEFA Euro 2024 zinatarajiwa kucheza leo na kesho Julai 5 na tarehe 6 mwaka 2024. Hiyo ni baada ya hapo hatua ya nusu finali itakutanisha mshindi wa mchezo wa Uhispania na Ujerumani dhidi ya Ureno na Ufaransa. Pia mshindi wa England na Switzerland utakipiga dhidi ya mshindi wa mechi ya Uholanzi na Uturuki. Okay, hiyo ni katika habari za michezo na burudani ambazo zimetufikia hivi mezani, na kazi yetu ni kujuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania kupita habari za michezo na burudani. Niwatakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.